Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Karibu mpendwa mtazamaji wa Kibenge TV. Tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Leo katika kipindi yako kipendelevu Actualite ya Mboka, tuna mada na mada yenyewe ni maoni gani wewe mkongomani unapana kwa ajili ya uteuzi mpya katika jeshi la taifa FARDC.
Biashara ya kuku ni biashara ambayo unaweza kuanza na mtaji mdogo na baada ya siku chache ukapata kipato cha kuonekana. Kongo wafuga kuku ni wadogo, watu huwa wanunua kuku za kutoka Brazil, Ufaransa na nchi zingine. Hizo kuku huwa wanazishindikiza na madawa, na ile madawa baada ya miaka inakuja kuleta matatizo katika afya yetu. Basi leo ni Tunda tunawaonesha mashine ambayo itakusaidia kutotoa vifaranga. Unaweka ndani mayai, baada ya siku 21 inatotoa vifaranga. Hii mashine inatumia umeme. Pia tutakupatia na converter ambayo itakusaidia kuweka moto kipindi moto utapokwenda. Ukihitaji kununua hii mashine kwa bei ya China, bei nzuri, tutafute kupitia w3.nitunda.com ama unaweza kutafuta kupitia WhatsApp yetu kwa namba ambayo unaiona hapo hivyo. Karibu, tutafurahi sana kukuhudumia.
Bwana, tunakukaribisha, karibu kwenye studio yetu.
Asante sana mheshimiwa journaliste, kwa mara ya kwanza kuweza kualikwa katika Kibenge TV. Kibenge TV ni Kibenge ambao, ni TV ambao inatupatia habari kamilifu ndani ya tarafa letu la Uvira, tarafa la Fizi na kwa hususan province yetu ya Sud Kivu. Kweli mimi ninaitwa kwa jina ya Ingénieur Jean-Marie Kititwa, nilifanya génie civil na niko mwanamemba wa chama cha MLC cha mheshimiwa autorité morale wetu ni Jean-Pierre Bemba aliyekuwa rais
Makamu, ndio,
makamu kwa wakati ya 1 kuongeza 4.
ndio, 1 plus 4. Sawa, merci sana, tunashukuru sana.
Ndiyo, na nimekuwa katika Federation MLC Uvira, Federation Sud Sud Uvira, niko chargé na communication.
Ndio, merci sana kabisa, tunashukuru sana mheshimiwa. Nasikia kama ni mtu kabisa wa ndani wa Union Sacrée ndiyo tuliita. Tukumbushe kuwa Jean-Pierre Bemba iko proche sana Felix Tshisekedi, na ndio maana tuliita mwanamemba wake chargé na communication hapa ku Sud Sud ya Sud Kivu ku jimbo la ku Uvira hapa vile yetu kabisa mpya. Sasa tunauliza hivi, kwa hii ekipe ambayo tunataja hapa ilitajwa hapa hivi kama president alinome, eske uko sir kama ile ekipe kabisa itaweza hii operation kubwa yenyewe tuko nayo ya kurekupere Bunagana na kumaliza buma groupes armés étrangers na nationaux?
Kwa kweli bwana journaliste, volonté ya pouvoir en place kufatana na déclaration ya mheshimiwa Jean-Pierre Bemba, alilomba baweze kudoter FARDC ma moyen logistique yote, na wazia FARDC kama inakuwa doté kuma moyen logistique, kwa kweli hii magroupe armé zote ma M23, ADF NALU huku Mangumino, bile byote bitaisha. Please, FARDC iko na force, iko na mamoyen, hailombi communication, hailombi chakula, kila kitu kiko kumeza. Najua adui hana nguvu kama gouvernement yetu inakamata en charge logistique ya FARDC. Bwana journaliste, nakwambia hatuna 1 mois 2 mois, hii vita ya Nord Kivu, Sud Kivu tutakuwa na amani.
Sasa Papa Jamari, eske bwana rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alikamata wakati kabisa ya kuangalia stati ya kila umoja ambaye alikuwa nome kwa muda na huu tu wanasema hapa?
Kwa kweli, kwa ile swali najua ya kwamba rais hajui kila jeshi, lakini ile équipe ya jeshi, surtout les inspecteurs, ndio wanajua makamanda wote, généraux, colonel, major, capitaine, lieutenant, sous-lieutenant na kushuka chini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama pataweza kuwa matatizo, sio kwa rais, bali ni kwa ule inspecteur mwenye aliprépare madossier.
Ndio.
Ndio vile, bwana journaliste.
Ah, donc tusuppose kuwa inspecteur mwenyeko kwa sasa ndio alipelekea président ile rapport na président kaichambua.
Ndiyo bwana journaliste, sio rais wa kwanza ambao anasaini viongozi ambao hawapo tena. Sio rais wa kwanza, hata Kabila ilimfikilia, alisaini kwa ajili ya ba magistrat kama wanawaita wa
Wajaji.
Okay, katika Limete iliwahi fika na yeye aliweza kusaini
Ndio. Ndio. Jaji.
wajaji ambao hawako tena, wamesha fariki.
Wameshafariki. Ndio.
Ndio maana ni conseil ambao tunapasha kupana kuba inspecteur ya FARDC, ya la police, maadministration yote, basi kuwa banapana majina ambao hawana uhakika.
Ndio.
Ye rais hana muda ya kuangalia, ye ni kusaini tu. Ni vile bwana journaliste.
Bo, tujulishe kuwa Bwana Felix Tshisekedi Tshilombo naye alianguka mwa ile ile kosa, akanommer Floribert Kisambo Bahunemuka, hein, ku ex Grand Katanga, ex Grand Equateur comme commandant kule wa opération. Ile kosa itazidi tu kuendelea, hakuna gisi ya kuaméliorer ile condition kabisa.
Bwana journaliste, ndio pale mimi nimesema inarudilia wale wa inspector.
Ndio.
Wale wa inspector ndio wana makosa.
Ndio.
Kila mara, sio rais wa kwanza ambao ile cabinet ya rais inamtia katika tatizo kama hilo. Sio rais wa kwanza. Na ndio maana sisi tunaomba kwa Wakongomani wakuwa hapana kuminimiser cas. Hein? Hapana kuminimiser tu cas. Plus una minimiser cas, plus unainduire mwenye atakamata en charge ya ile dossier. Mais kama ile dossier unaitraiter mzuri, uko na madonnées zote, huu mtu iko wala kwaki. Kama kwaki hawezi kumtia sur la liste.
Ndio.
Ni problème ya sisi, ni administration yetu njo iko na ile kosa ya kuinduire rais kwenda kusaini mtu ambao ameshakufa miaka 10 ishapita na kumpatia nani charge ya kabambi ya kule ku Equateur.
Ndio. Ndio. Bon, na kila ministre iko doté aussi na ba conseiller, na ba conseiller bale ni bengi sana kabisa. Ukifata mukila ministère iko na ba conseiller bengi. Sa lecture gani tunaweza pana kwa kusema kama tutamaliza hapa ba infiltrés benye banajaa mu jeshi la taifa, paske inasadikika kuwa munajaa ba infiltrés? Sasa lecture gani unaweza patia ba ministre pour que bakuya sana travailler na ile équipe yabo ya ba conseiller?
Merci bwana journaliste kuniposer hiyo question, na hiyo question inasumbua Wakongomani wote. Kwa nini? Njo tunasema hii équipe ambao rais amechagua na wazia wakitumia ukongomani juu ya nini? Plus wanatumia ukongomani, jeshi inakuwa na secret.
Ndio.
Kama jeshi haina secret, ile jeshi haiwezi kuwa na nguvu, haiwezi kamwe kuwa na nguvu. Jeshi ambayo imekuwa na secret inakuwa na nguvu. Tukijirappeler Mamadou. Mamadou wakati aliréussir vita ya M23 kuipiga na kwenda Rwanda,
Ndio.
alitumia siasa ya ukongomani, akasema yeyote ambaye amekuwa na simu haifai kuwa kwenye mstari wa vita.
Ndio.
Wewe na wewe na wewe haufai, baki.
Wewe na wewe na wewe haufai, baki. Lakini vita akaiweza juu ya nini? Ile jeshi alikuwa anaongoza ilikuwa na siri ya vita ambao adui hakuweza kuipata, na akaweza ile vita na Goma ikapumua. Na njoo vile bwana journaliste, kwa kweli tunaomba hii équipe ambayo rais ameweza kuteua, kama hamko ba infiltrés kwa kweli na ikiwa doté, hii vita haina muda ya kudumu ku est du pays na utakuwa na amani.
Sasa lecture gani unaweza tuambia kwa kupatia wakongomani imani kwa ajili ya hii équipe mupya yenye walinommer? Eske utawapatia imani gani juu ya kusema kama kuko équipe mupya yenye ilitiliwa pale? Eske wataweza ama hawataweza pour que wakongomani wapate imani bora?
Kwa kweli bwana journaliste, mimi siwezi kuona binti anapita njiani nimwambie aseme huu binti hawezi zaa, uongo. Lakini ule binti akishaolewa ndio nitajua kama anazaa wala hazai.
Ndio.
Na sisi ambao ni raia, hii matumaini ambayo tumekuwa katika hii équipe ambao rais ameweza kuteua, tunaipa macho, lakini tunaomba kwa serikali yetu ipatie vifao.
Ndio. Équipe mupya, ndio. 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 Ndio.
Hata rais ataweza kuiteua akiima vifao, ile équipe itakuwa haina nguvu, itafananishwa na ile équipe ambayo iliyotoka.
Ndio.
Ndio vile.
Donc lecture yako kama tunakufuata mzuri, wadoter hii équipe na vifaa vya vita kabisa vya kisasa, kama tunafuata vizuri.
Kwa kweli bwana journaliste,
Ndio.
leo kama Putin iko na nguvu, alijiandaa tena miaka,
Ndio. Ndio. Ndio.
na leo kila fasi kwenye anapita anatumia nguvu ambao aliandaa.
Ndio. Ndio.
Na sisi ile nguvu tunayo, tuna watu.
Ndio.
Haiwezekani watu 20,000 wasumbue jeshi la 1,100, 105,000 ya jeshi, watu 20,000.
Ndio.
Na ndio maana inaonekana ile 150,000 ya jeshi letu la FARDC.
Ndio.
Donc kuna udhaifu wa ukosefu wa vifaa.
Ndio.
Vifaa kwanza dawa, chakula, gari, communication, nani, silaha,
Salaire,
si ndio mshahara?
Mshahara, ndio.
Mshahara ya mwisho, wakiwa na nguvu ya kipesa, kwa kweli adui hana dakika ya kuishi katika Kongo, hana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio vile sisi tunaomba serikali tu, tunaomba serikali ipatie jeshi, kisha tulaumu jeshi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo jeshi inatulaumu kwa nini bwana journaliste?
Ndio.
Kwanza kwa kweli ni shida sana.
Ndio.
Leo jeshi hapa kwetu Uvira ikitaka enda a mission Bijombo, ikitaka enda a mission Mikenge, nani Marungu, Masango, wanateseka sana, wanapanda vilima kwa shida, kupandisha kwanza chakula kwa shida. Lakini jeshi yetu ingekuwa na hélico hapa kwa Agrico, Hélico yenye iko disposé pale kwa kuravitailler ile jeshi yetu katika milima hii kwa chakula, dawa, mafuta, mafuta donc carburant ya kualimenter ile magroupe juu ya communication.
Ndio. Magroupe, ndio. Ndio.
Kwa kweli huyu adui mwenye anakuwa hapa vilimani kama hawezi kufanya hata wiki moja, unakutana jeshi kwenda kupigana, anakwambia chakula imeisha.
Ndio.
Hawezi kupigana, lazima ataikaa asubiri chakula, apate chakula, apate dawa, apate risasi.
Ndio.
Akishaipata ile inaomba muda mrefu, labda wiki nzima. Adui naye iko anajiandaa, ile nayo inaleta ubovu katika jeshi.
Ndio.
Njo
Asante sana Papa Jamari. Bo, kwa neno la mwisho sasa yenye unaweza patia wakongomani waliokuwa kutazama, neno la mwisho ni nini?
Neno ya mwisho kwa kweli nawaomba hii équipe ambao tumetolewa wafananishwe kama na binti.
Ndio.
Ule binti tusimjije leo, Hivi sasa tukishaona wanawadoter kufuatana na déclaration ya mheshimiwa autorité morale wetu wa MLC, Mheshimiwa Jean-Pierre Bemba, alilomba gouvernement kitu cha kwanza badoter jeshi. Wakati wanapodoter jeshi hii, au madui ambao wanapatikana ku Nord Kivu, Ituri, Sud Kivu hawana dakika ya kuishi. Juu ya nini? Jeshi itakuwa na nguvu. Plus hawadoter jeshi, plus wanatusacrifier kubaki katika matatizo ambao hatutajitoa ndani.
Ndio. Bon, unaweza tuambia na MLC hapa Uvira mnapatikana wapi? Kwa sababu watu wengi wanasema MLC ilishaisha Uvira, haionekani tena. MLC mnapatikana wapi na mnajiandaandaje juu ya masorties ya vingine?
Kwa kweli MLC tuko hapa Uvira, Avenue Walungu, na tuko na antenne yetu yenye inaturelier na Kinshasa, ni Mheshimiwa Séraphin Majaliwa, naye tuliévoluer hapa, iko conseiller wa ministre d'État
Ndio. Ndio. Ndio.
wa Mama Eve Bazaiba. Kwa kweli tupo na tunaambia wanamemba wote wa Uvira tupo na tusubiri mipango yote ambao chama itatolewa juu ya lancement ya implantation ya parti yetu mu territoire ya Uvira.
Ndio. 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 Bon, bila kukawia, tuko na sujet ya pili, ni sujet aussi ya actualité hapa kwetu, ni juu ya Bruno Miteo wa chef de l'État wa Maison Civile ambaye alikia hapa mu cadre tu hiyo ya amani, na ndio maana tunagusia kwa ile sujet. Alors, anakuya ni juu ya amani. Eske unawazani kabisa kama ile maagenda yenye alikamata na malalamiko yenye alikamata itafika kwa usalama kwa chef de l'État, juu malalamiko mengi ndio ishatolewa bila solution? Unaona kabisa alikia juu ya maendeleo na amani. Est-ce que pour cette fois-ci tu espérer kama kutakuwa changement, parce que muko mwe bote ba Union Sacrée?
Kwa kweli bwana journalist, ile question tuliweza kumpokea hapa
Ndio.
na aliweza kupewa malalamiko ya raia.
Ndio.
Kwanza wapadiri wenyewe walimtolea malalamiko.
Ndio.
Sie kama raia, sie kama wafanya siasa, tunasubiri kama mwenzetu mfanya siasa mwenye ambao iko karibu ya rais
Ndio. Ndio. Ndio.
atahakikisha malalamiko ya raia ambao waliweza kumtolea juu ya amani hapa kwetu Uvira.
Ndio.
Pili, hapa tumepokea wa Majimaji, ni mcadre yake. Wale wa Majimaji kama bako bien encadré, kwa kweli watarudi tena porini.
Ndio. Asante.
Ile ni kazi yake yeye, sawa, ni kazi yake.
Ndio.
Ile ripoti alipata, ripoti kubwa ni kwa ajili ya amani na matatizo yote, mapiste de solution yote walimupa. Sie raia, sie wafanya siasa, tunasubiri ya kwamba malalamiko yetu ilipata mtu mwenye iko proche ya rais, na ile ndiyo ni proche wa rais.
Chef wa Maison Civile, chef de l'État. Ndio. Ndio.
Kama wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, mwezi mzima, mbili, tatu, nne, tano, itaonekana que malalamiko yetu haikufika kwa rais, na pale ndio tutamsubiri hata rais wakati ataweza fika huku, tutamuuliza eske uliwahi kupata malalamiko yetu?
Ndio. Ndio.
Wadéputés wakati wanapokuya huku wengi wanaikaa katika mifugo ya familia zao, eh?
Ndio.
Au lieu watuletee wakusanyishe malalamiko ya raia, tatizo ya raia waipeleke kwenye bunge. Wao wanakuja wenye, wamoja wanabaki Sange, wengine wanabaki kama ni Lemera, wengine wanabaki ndani ya mafamilia zao. Oro raia ambayo iliwachagua imekuwa na nani maripoti mingi ya kuweza kupatia wanabunge kuwakilisha kwenye serikali zile. Wale wanabunge tunaona hapa ni umoja mmoja tu, nikisema nani Misara peut-être ule anakuwa kila wakati anafika, tukiona Hamza wa hapa karibu anafika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wale wawili tunawaona,
Na wengine hawafiki kwa nini?
hatujui, wanajua sababu zao, lakini sisi tulifunzwa mbunge ni nani na kazi yake ni nini.
Ndio. Ndio.
Tulifunzwa mbunge ni yule ambao wakati wa likizo ni lazima arudi mahali ambapo donc circonscription yake impatie ripoti.
Ndio.
Wakati anaporudi bungeni ni pale atasema jameni, katika budget ambao serikali imetayarisha sisi tuna matatizo hivi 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 hivi, na katika ile budget ili ule mbunge kama circonscription yake haiko retrouve ndani, ni pale naye anatomboka. Lakini mabunge zetu na ile budget inatoka, hatuoni na nani,
Territoire d'Uvira.
hatuoni influence, eh?
Ndio yao.
Peut-être hii fonds social yenye rais aliruhusu katika hii serikali ya Union Sacrée, watu kidogo kidogo walijiretrouver, wamejenga shule, wamejenga ma centre, pardon, ma centre de santé.
Ndio. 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 Ndio.
Ile njo tunaona kama ni mu budget, kama ilitoka mu budget, njo tunagute budget ya 2022 tout le reste hakuna.
Na 145 territoire nayo iko njiani
Tunasema hii yetu yenye ya fonds social ambao ilionekana ile 145 territoire ya sawa, tusubiri.
yenye ilionekana. Ndio. Ingali projet. Ndio. Sawa, mpendwa mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani umeshajisikilia mengi kufuatana na mada mbili hizi yenye tulikuwa nazo kwa siku ya leo. Ya kwanza ilikuwa na cadre juu ya maoni ya Wakongomani juu ya manomination mupya ya uteuzi mpya yenye ilifanyika mu Forces Armees ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, FARDC kwa ufupi, na ya pili ilikuwa ni juu ya passage ya bwana Bruno Miteo wa chef wa Maison Civile ya chef de l'Etat, na njo mada zetu mbili zenye zilituunganisha na mheshimiwa ambaye tungependa kwa kumalizia malizia kabisa atuambie juu ya matarajio yake peut-être peke kibinafsi kama ipo, na tumalizie kwa siku kama na leo hapa hivyo.
Kwa kweli bwana journaliste, nashukuru sana Kibenge TV Uvira juu kila wakati naifata Kibenge TV Uvira inatupatia habari nzuri ya kwetu, ya province na hata ya nchi nzima, territoire ya Fizi.
Ndio.
Kwa kweli hata Ulaya Kibenge TV ina washabiki wengi sana wa ressortissants territoire ya Uvira, ba ressortissants ya territoire ya Fizi, ressortissants ya Sud Kivu, Nord Kivu na Republique mzima.
Asante. Ndio.
Kibenge TV iko na washabiki wengi na kila mara tunaongea nao, wanatupatia nani message ya felicitation ya Kibenge TV. Na leo hii kipindi ambao mnaanzisha ya Actualité ya Mboka ni kipindi kizuri sana, na sisi kinatuplace mu niveau international, mu niveau national, mu niveau territorial, mu niveau ya ville ya Uvira, kwamba sisi ni wa leader ya hii territoire ya Uvira, Fizi na province ya Sud Kivu, ni wa leader ya ba patriotes.
Actualité ya mboka. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kweli tutaendelea kushabikia bwana journaliste na kuisapoti.
Na kuisapoti, ndio. Na kuisapoti pia ni ya maana.
Leo mimi nimeanza wa MLC, peut-être kesho tutakuwa wa PPRD atakuwa hapa karibu yangu, wa UDPS atakuwa hapa karibu yangu, wa Lamuka atakuwa, wa Ensemble atakuwa, sisi wote sasa mtatuona sisi wote, kama ni mangumi ya kinywa tutatumia, mtakuwa mnatujije.
Ndio. Ndio. Lamuka wa ensemble. Ndio.
Kwa kweli tunashukuru sana washabiki wote wa Kibenge TV duniani nzima.
Ndio.
Tutakuwa pamoja nanyi na tutawapatia mainformation ya base yenu, ya territoire yenu, ya province yenu, ya nchi yenu.
Ndio. Asante sana. Asante sana.
Ni mie ndio nawashukuru bwana journalist.
Ndio. Tunashukuru tena na karibu tena ingine siku.
Asante.
Ndiyo mpendwa mtazamaji wa Kibenge TV, ni hapa ndipo tunafika mwisho wa kipindi yetu ya siku ya leo ya Actualite ya Mboka. Nadhani mada ulisikia. Mtangazaji wako wa siku ya leo tena ni mimi Mchipula Mukamba Beton. Usisaulike tena kutuma maoni yako kwa namba hiyo utaona hapo chini ya kamera yako. Kama uko na maswali mengine ama uko na maoni fulani ambayo utatosha kwenye namba ile, usikose kutia maoni yako, tutakusoma na kama ni kujibu tutakujibu. Na ni hapa ndipo tunafika mwisho wa kipindi yetu ya siku ya leo. Karibu tena na asante tena kutufuata ku siku ingine. Asante.
Biashara ya kuku ni biashara ambayo unaweza kuanza na mtaji mdogo na baada ya siku chache ukapata kipato cha kuonekana. Kongo wafuga kuku ni wadogo. Watu huwa wanunua kuku za kutoka Brazil, Ufaransa na nchi zingine. Hizo kuku huwa wanazishindikiza na madawa, na ile madawa baada ya miaka inakuja kuleta matatizo katika afya yetu. Basi leo ni Tunda tunawaonesha mashine ambayo itakusaidia kutotoa vifaranga. Unaweka ndani mayai, baada ya siku 21 inatotoa vifaranga. Hii mashine inatumia umeme. Pia tutakupatia na converter ambayo itakusaidia kuweka moto kipindi moto utapokwenda. Ukihitaji kununua mashine kwa bei ya China, bei nzuri, tutafute kupitia w3.nitunda.com ama unaweza kutafuta kupitia WhatsApp yetu kwa namba ambayo unaiona hapo hivyo. Karibu, tutafurahi sana kukuhudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.